Wakenya wenzangu, leo niko hapa na niko hapa kujibu huyu waziri Aden Duale, na niko hapa kuwakilisha jamii yangu ya Wakikuyu ambao wamepewa jina juzi na Aden Duale akatuita ati sisi ni fisi. Niambie Aden Duale, imekuwa sasa ni mazoea yako wewe, Junet Mohamed na wale viongozi wengine ambao mnafanana kutoka jamii ya Waluhya. Tabia ya kuingilia Wakikuyu sijui mnatuliza nini? Niambie Aden Duale, hiyo kujipiga kifua na kujigamba na kujiona, ujue sisi Wakikuyu kwa hiyo biashara ambazo mnajigamba nazo Nairobi na places zingine zote, sisi ndio tunakuwa customer ya Waluhya namba moja. Leo hii ukifunga Eastleigh, ufunge njia zote, useme kila customer atoke hapo kama amechukua kitambulisho juu, karibu 80 over 80% ya customers wa Eastleigh kila siku ni kutoka hii jamii unadharau, unatuita fisi. Ile biashara ambazo mnafanya, si ndio tumesustain hizo biashara. Na uliza wale Waluhya ambao wana struggle Nairobi kufanya biashara zao, wacha si nyinyi ambao mnachukua mali kwa serikali. Niambie Aden Duale hivi, wakati umefika uheshimu sisi jamii ya Wakikuyu. Sisi kama jamii ya Wakikuyu, zile serikali ambazo zimekuwa huku, hata zile ambazo zimekuwa zikiongozwa na wenzetu wa Kikuyu, hakuna mahali hata moja sisi tunaendaga pesa kwa serikali. Ile mali yote unaonaga ikiwa na Mkikuyu katika hii nchi ni mali yetu kujitafutia. Sisi tunaamkanga asubuhi mapema mkiwa kwa usingizi, tunaingia Nairobi, tunaingia area zingine zote kutafuta mali. Hakuna mtu ambaye anatafutaga mali kwa jasho kama sisi wa Kikuyu. Na wewe kazi yako tu ni kuropoka hapa, sijui wakati wa Kenyatta, sijui wakati wa nani. Sisi tutajitafutia mali yetu. Hakuna mahali Uhuru atupatia pesa tuende tuka invest. Hakuna mahali Kenyatta mzee atupatia pesa ama Kibaki. Tunafanya kazi na mikono yetu. Sijui mnatuulizanga nini? Bidii yetu mnaiuliza nini? Sisi chenye tuko nacho kama jamii, kila Mkikuyu ametafuta mali kivyake. Kama kuna mtu alifaidika na hizo serikali, endeni mkaendee hizo mali kivyake. Kama kuna mtu wetu aliiba kwa serikali, endeni mkatafute mali kwake individually. Lakini hii mambo ya kuprofile community mzima, hiyo mambo tunataka ikome. Wewe na Junet Mohamed na viongozi wengine ambao mnafanana, hiyo tabia na huyu Hassan Omar Hassan, hiyo tabia lazima ishe. Na tuambie hivi, Duale, Moi aliongoza hii nchi for 24 years. Yeye na jamii yake na marafiki zake ambao wengi walikuwa mpaka kutoka huko kwenu, wakajaribu kudhulumu Mkikuyu. Na hiyo miaka 24 hakuna kabila ilitupita, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, na hauwezi laani kitu ambayo imebarikiwa ama mtu ambaye amebarikiwa, Bwana Duale. So ukitaka kutufikia sisi, fanyeni kazi kwa bidii. Mkitaka kutupita sisi, fanyeni kazi kwa bidii, lakini you have a long way to go kama hii ndio mtindo ambao mtatumia. And I want to tell you Duale, usitufikisha mahali tutaambia watu wetu wazushie kununua kutoka duka za Waluhya, kwa sababu hizo duka ni kuvuga, mtafunga. Sisi biashara iko kwa damu yetu bana. Hii mambo ya kutishatisha sisi, hii mambo ya matisho baridi, vitisho baridi lazima iishe. Na hii sisi tuko hii Kenya kuishi, na hapa hatuko hapa kwa favor ya mtu, tuko hapa kwa sababu Mungu alituweka hapa. So wewe Duale, usifikirie hadi utakuja kutupusha out of Kenya. We are here to stay. Na kama mnafikiria mmechoka na Wakikuyu, muende mtugawie nchi yetu. Sisi Wakikuyu kwanza, sisi mkitugawiwa nchi yetu hapa ikiwa Central Republic of Kenya, ama venye tutaiita hii itakuwa first world bana. Economy ya Mkikuyu ni first world. Nyinyi ndio mtatufanyaga tukue third world. Sisi tunatafuta mali, tunalipa tax inakuja kusomesha watoto wenu huko. Na ndio Uhuru alikuwa amesema ile mambo ya BBI, ili ambacho sisi tuna contribute tunapata back kulingana na contribution yetu. Si ndio tumewalea bana, tunawatengenezea barabara, tunawajengea mahospitali. Heshima lazima ikue bana, mtuheshimu bana, mtuheshimu, eh? So mtaropoka, mtaongea, Lakini mjue sisi wa Kikuyu tuko hapa kudumu. Mtuite fisi, mtuite nini? We are here to stay, Bwana Duale.